Mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, lakini kumbuka leo ni Julai 8 mwaka 2024. Kuletea kipindi hiki mimi ni Mroki Mroki, karibu. Sasa twende tuanze na magazeti yaliyotufikia katika chumba chetu cha habari. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, basi wakati tunaelekea kuanza udondozi wa magazeti, ni kukumbushe tu kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ipo katika maandalizi ya uzinduzi wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na uzinduzi huu basi utakwenda kufanyika Julai 20 pale mkoani Kigoma, ambapo mgeni rasmi anataraji kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Basi pamoja na Kigoma, mikoa mingine ambayo itahusika katika uanzaji wa zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ni mkoa wa Katavi na Tabora. Hivyo wakazi wa mikoa hii ya Kigoma, Katavi na Tabora, basi tukae tayari kwa ajili ya kuboresha taarifa zetu katika daftari hili la kudumu la wapiga kura. Na kwenda kuanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa walioipa uzito wa juu katika ukurasa huu anasema Tanzania kukipeleka Kiswahili UN, ni Umoja wa Mataifa huko. Lakini habari nyingine ambayo imepewa uzito inasema Majaliwa apinga milioni 100 kujenga nyumba ya walimu. Hazina mchango wa kodi pato la taifa mdogo. Ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine nasema Biteko awapa TANESCO wiki taarifa vituo vya umeme. Ni hiyo kutoka katika gazeti la Habari Leo ukurasa ule wa mbele. Tukienda katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo, wao habari kubwa walioipa uzito wanasema Simba yakamilisha usajili, ni habari hiyo. Habari nyingine nasema Simba, Yanga, Azam zapingwa kujitoa Kagame. Habari nyingine nasema Boka atua Yanga, ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo hii leo. Lakini tukienda gazeti la Zanzibar Leo, gazeti Zanzibar Leo habari kubwa walioipa uzito anasema Kiswahili lugha ya kukamilisha malengo ya maendeleo duniani. Ni Dr. Samia huyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameyasema hayo. Lakini habari nyingine inasema Hemedi awataka waajiriwa mahotelini wasichezee kazi. Ni habari hizo. Na habari nyingine nasema demokrasia duniani haiko katika afya nzuri, ni Papa Francis huyo. Lakini habari nyingine nasema utalii wachangia trilioni 18.6 mwaka 2023 Tanzania. Ni taarifa hiyo kutoka WTTC. Haya. Tukienda gazeti Zanzibar Leo upande wa michezo, wao habari kubwa walioipa uzito wanasema Simba kuelekea Misri leo, ni habari hiyo. Lakini anasema Pacome amtaja Chama. Ni katika nini? Basi ukipata gazeti lako la Zanzibar Leo utaweza kujua Pacome anamtaja Chama katika kitu gani. Lakini habari nyingine anasema Azam kujificha Zenji Morocco. Uhamiaji FC yazungumzia ushiriki mashindano ya CAF. Ni habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hili la michezo la Zanzibar Leo. Haya, tukienda gazeti la Uhuru, gazeti Uhuru wao habari kubwa wanasema Rais Samia, Kiswahili kitumike kibiashara. Ni habari hizo katika gazeti hili la Uhuru. Lakini tukienda gazeti hili hili la Uhuru, habari nyingine ambayo imepewa uzito anasema Makalla akoshwa Aweso kushughulikia wazembe. Ni katika wiki hii waziri wa maji Jumaa Aweso amekuwa aki pambana na watendaji wazembe katika mamlaka za maji hususan pale jijini Dar es Salaam kwa mamlaka ile ya DAWASA. Haya, habari nyingine nasema serikali yawahakikishia afya bora wa Tanzania. Ni Ummy Mwalimu huyo, waziri wa afya. Lakini Uhuru upande wa michezo wao habari kubwa wanasema Simba haipoi haiboi, ni habari hiyo katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine anasema Yanga Sports Club hatujamaliza. Haya, wamekuja hivyo. Lakini Tanzania haina presha ufukweni, ni michuano ya ufukweni hiyo. Tanzania naona iko vizuri. Ukipata gazeti lako la Uhuru upande huo wa michezo, basi utaweza kujua kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi.
Gazeti Uelekeo, gazeti Uelekeo wao habari kubwa wameanza na kichwa kinasema siku ya Kiswahili duniani, Samia atoa rai kwa wenzake wakitumie. Ni habari hiyo katika gazeti la Uelekeo. Lakini habari nyingine nasema wanaokopesha bila leseni kukiona, ni taarifa kutoka BOT. Haya, habari nyingine nasema CRDB yapongezwa na nani? Basi ukipata gazeti la Uelekeo utaweza kujua. Na upande wa michezo, gazeti Uelekeo wao habari kubwa walioipa uzito wanasema Simba Yanga ni bandika bandua ya usajili. Haya, wana Msimbazi tunarudisha heshima yetu Afrika. Wanajangwani tunaandaa timu ya ubingwa Afrika. Haya, huyu anataka kurudisha heshima, huyu anasema yeye anakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Tutaona katika msimu mpya utakapoanza. Habari nyingine anasema England Uholanzi kazi ipo Ulaya. Ni habari hizo katika gazeti hili la Uelekeo upande wa michezo. Tukienda gazeti Majira, gazeti Majira wao habari kubwa walioipa uzito hii leo inasema uwekezaji bandari waduwaza viongozi, ni habari hiyo katika gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine inasema serikali yakanusha kuchelewa kutoa vibali uagizaji sukari, ni habari katika gazeti hili la Majira hii leo. Lakini tukienda Majira upande wa michezo, wao habari kubwa ambayo imepewa uzito hii leo inasema Simba wapewa mafunzo kuelekea msimu mpya, ni habari hiyo. Na habari nyingine inasema Yanga Prince Dube haina mjadala, ni habari katika gazeti hili la Majira upande wa michezo. Tukienda gazeti Machinga, wa Machinga hawa wanasema JK atoa neno gharama juu ya umeme. Rais Samia atumia siku ya Kiswahili kusisitiza amani. Habari nyingine nasema Profesa Kitila afanya balaa Ubungo. Bashe awatoa hofu wakulima wa mahindi nchini, ni habari katika gazeti hili la Wamachinga. Wamachinga wa upande wa michezo, habari kubwa wanaipa uzito, wanasema Dube ni mali ya wananchi, Baleke kuchukua nafasi ya Joseph Guede, ni habari katika gazeti hili la Wamachinga. Lakini habari nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hili nasema Simba yatambulisha wengine watatu jana. Haya, Man United ya mnasa huyu mwamba. Ni mwamba gani? Basi soma gazeti hili la Wamachinga utaweza kubaini. Gazeti Taifa Tanzania, gazeti Taifa Tanzania wao habari kubwa nasema TADB yashika nafasi ya pili miongoni mwa taasisi za fedha za maendeleo nchi za SADC, ni TADB. Haya, habari nyingine nasema banda la ECOP la wavutia wengi maonyesho ya Sabasaba. Ni habari hizo. JK ashauri bei ya umeme gesi iangaliwe, ni rais mstaafu huyu ametoa angalizo hilo. Gazeti Taifa Tanzania wao upande wa michezo wanasema Lawi ni mchezaji wetu, habari za Simba wanajua wenyewe ni nani hawa. Basi ukisoma gazeti hili la Taifa Tanzania utaweza kuelewa. Lakini Simba msimu huu haitaki mchezo, ya shusha beki Burkina Faso. Haya, habari nyingine nasema Joseph Guede kuelekea Singida Black Stars, ni habari hizo. Lakini tukienda gazeti Mwananchi, gazeti Mwananchi wao habari kubwa wanasema idadi madaktari kijiweni ya shtua, vifo kutoweka vyazua hofu kwa watumishi sekta ya afya, wamachinga wanavyoipasua kichwa serikali. Ni gazeti la Mwananchi katika habari ambazo zimepewa kipaumbele hii leo. Lakini tukienda kwenye gazeti hili la Mwana Sports, gazeti maalum kabisa kwa ajili ya kuandika habari za michezo na burudani, wao habari kubwa wanasema jeshi la Mo hilo. Haya, ndo ameandika hivyo. Lakini habari nyingine anasema Yanga bado wawili ni katika usajili, shilingi milioni 50 za vuta wachezaji gofu. Ni habari katika gazeti hili la Mwana Sports. Batuli Wema wapo fresh tu, ni habari hizo. Ona habari nyingine anasema Azam mambo kimya kimya, nadhani katika usajili huu. Basi naam, mtazamaji wa Uchaguzi TV, mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha udondozi wa habari za magazeti hii leo, na nikukumbushe tu kwamba kauli mbiu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mwaka huu tunapokwenda kuanza ile Julai 20 mwaka 2024 ni kujiandikisha kuwa mpiga kura ndio msingi wa uchaguzi bora.